Kama kawaida Kenya mambo ni mengi, muda ni mchache. Leo hii William Samoei Ruto wako kule Safari Park wakifanya maombi ya kitaifa na wamekaribisha Pastor Ricky Bolden kutoka kule Amerika. Lakini usitake kusikia yeye aliweza kusema ya kwamba William Samoei Ruto na hii serikali yake lazima iweze kuapologize kwa sababu ya mauaji ya Gen Z. Sikiza hii video tunapoendelea.
What Gen Z is dying, and I'm talking because I have Gen Zs. They're dying to be loved. They're dying for a seat at the table. They're dying to be respected. And I won't ever forget when my boys were growing up, because sometimes as parents, we want our children to stay children all of their lives. But that's not the case with Gen Zers. Gen Zers have grown up. They've gone to college. Some of our Gen Zers are smarter than we are. I have a daughter, she's a doctor. Whenever I need advice on my health, I don't go to a hospital, I call my daughter.
William Samoei Ruto hakuwa na budi la kuweza kuomba msamaha. Nataka msikize hii video na nyinyi wenyewe ndio mtaamua kama ya kwamba ni msamaha wa ukweli. Na kama kawaida William Samoei Ruto akipatiwa pahali ambapo atashika Bible, anakuwa sasa tena yeye ndio pastor. Sikiza hii video kama tunasonga.
And so, ladies and gentlemen, friends, our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, we want to build the relationship that will make our country great and will take us forward. And to each and every one of us, I know today God in his own way has made it possible for us to build the bridges between our political parties. We now have a broad-based government that brings us more people, more citizens, more into one ecosystem that we can plan together, we can work together for the greater good of our nation. And I want to remind you, great people of my country, the words of Psalms 133, verses 1, 2, and 3. And I want to paraphrase to say that the Word of God tells us how good and how pleasant it is for brethren to live together in unity. It is in God's perfect will and plan for us to live together in unity across political divides, across our communities, across our religious divides. We live together in unity because there is a reason. Verse 3 says, where there is unity, God commands a blessing. There is a dividend for unity, and that dividend is God's blessing. And so, friends, as I speak to the future of this great nation, I will paraphrase the words in Daniel 11:32 that say, for those who know their God, they will be strong and they will do great exploits. Because as a nation we know our God, the God we believe in, This nation is going to be strong and we are going to do great exploits. Thank you very much. God bless you. God bless our country. God bless our neighbors. And God bless our friends who have come to join us.
Kama kawaida, akina Dennis Itumbi walicheza kama wao, walimwandikia hotuba mzuri kabisa ya kuweza kuapologize si kwa Gen Z tu wa Kenya hadi hata Tanzania, Uganda, alitaja manchi nyingi sana pale kuweza kuomba msamaha kwa njia moja wala nyingine. Lakini swali langu kubwa ni je, ni maneno tu ya kawaida ambayo tumeweza kuyakuwa tukiyasikia katika mjini? William Samoei Ruto kuna mambo ambayo ni muhimu zaidi ambayo anafaa kufanyia Wakenya na ni aibu kubwa sana. So hiyo ni 10-0, hiyo ni kama tu amechapwa 10-0. Hapo hakuna story ati amewin, hiyo ni 10-0 ameweza kulose. Hiyo ni battle kubwa zaidi kwa sababu mshindani ni yule mwenye anakubali hata kushindwa. William Samoei Ruto ameshindwa na kazi yake, ameshindwa na yale mahusiano yake. Through ile impeachment ambayo ilikuwa ya Rigathi Gachagua, ole wake, imekuwa ni impeachment ya term yake ya pili. So I wish you all the best. Haya tu ni maoni yangu, mimi tu nitazidi kusema ya kwamba sisi kama Wakenya tushikane pamoja, hakuna mtu hata mmoja anafaa kukufa kwa sababu ya wanasiasa. Wanasiasa ni wale wale, leo hii wanashikana, kesho wanaachana na wanajuana. Hizi ni michezo michafu na hatufai kuingishwa. Sisi tunafaa tu kuangalia kazi zao zinafanywa vizuri, na kama wafanyi kazi vizuri 2027 tunaonyesha njia, au sio? I wish you all the best.
When we feel offended, we feel bad, we keep quiet. Si ndio? Mtaendelea kunyamaza? Keep quiet. Say nothing. And if you feel so strongly you must express yourself, do it through song and dance. Si ndio? Nyimbo tu na kunyama. Kuri o kaundu tuwi. Mukire ki na mutikarie. Mwaigua ndwaigua ni ukuhiukirwo ukaina rwimbo. Wacoka ugeka atia? Ugakira. And that way itakuwa nzuri. The church must remain the conscience of the state, of the nation. Continue talking the truth. Continue telling the congregation the way things are.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, nakuomba uweze kusubscribe, like and share, inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, nakuomba uweze kusubscribe, like and share, inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.